Na mtazamaji wa Manara TV, leo ikiwa ni siku ya Jumanne Machi 4, tunamkia hapa kwenye Zilizojiri na ndugu yangu Abduli Mkeyenge. Tunaenda kuangazia utakumbuka kesho draw ile ya Champions League pamoja na kombe ya shirikisho inakwenda kuchezeshwa hapo ili kujua timu zetu za Simba na Yanga zinakwenda kuumana na nani. Unakumbuka Yanga Afrika kama atafanikiwa basi huenda akakutana kati ya hizi, anaweza kukutana na USM Alger ama atakutana na Pyramids pamoja na Rivers United, timu kutoka Nigeria. Lakini kwa upande wa Simba Sports, michuano ya klabu bingwa Afrika, yeye kama ataweza kufanikiwa basi robo finali yake inaweza kukutana na Mamelodi Sundowns. Kuna Esperance ya Tunisia pamoja na Wydad Casablanca kutoka nchini Morocco. Yani anaweza karudi tena kule Morocco baada ya kumalizana na Raja ya Casablanca. Ninaye Abduli Mkeyenge hapa Ngumi Jiwe. Abduli, mambo vipi?
Mambo fresh David.
Uko poa kabisa?
Niko poa, niko fiti na mshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Draw kesho inaenda kuchezeshwa. Yanga Afrika kombe la shirikisho, lakini Simba Sports klabu bingwa. Hizi zote ni robo finali. Kesho draw ikichezeshwa, ni ipi itakuwa na nafuu zaidi kukutana na timu pinzani?
Hakuna unafuu. Hii ni hatua ambayo kila mnavotoka stage moja kwenda stage nyingine, ugumu wa mashindano unaongezeka. Kwa hiyo ugumu wa mashindano unapoongezeka, ina maana na timu zinaendelea kujichuja. Yaani timu yenye quality unaiona, na timu ina quality ya kawaida utaiona, na timu ambayo ina quality ya chini kabisa huwezi kuiona katika hatua hii. Kwa hiyo ni sitegemei ugumu kwamba Simba inaweza kukutana na ugumu, yaani na uwepesi ama Yanga inaweza kukutana na uwepesi. Level za kukutana na uwepesi katika mashindano haziko tena katika hatua hii David. Yeah.
Wanayanga wengi ukiwasikiliza kwenye hii michuano ya kombe la shirikisho wanasema warejeshewe Rivers United ili wakalipe kisasi. Nafikiri kwamba inaweza ikawa rahisi kiasi hicho?
Shida ni moja. Unajua mchezo wa ngumi? Mchezo wa ngumi David, inawezekana bondia mmoja akawa anajiandaa kucheza na bondia mwingine. Alafu labda wewe David ukawa unafuatilia zaidi mazoezi ya bondia mmoja pasipo kutazama mazoezi ya mpinzani wa huyo bondia ambaye unatazama mazoezi yake. Yaani the way anachokuonyesha yule bondia wako katika uwanja wa mazoezi unasema yes, huyu anaenda kumpiga yule katika pambano lake. Lakini okay, umeona mazoezi ya yule jamaa. Wewe mara mwisho mara lini Rivers?
Rivers United ni kipindi ambacho anacheza na Yanga Afrika, akaifunga Yanga hapa, akaifunga ni kama miaka miwili hivi bila shaka.
Mara mwisho ambayo miaka mingapi? David, miaka miwili inabadili kila kitu. Yaani kama ambavyo Yanga wameweza kufanya hivi cup kutoka pale walipo mpaka leo wako hapa walipo. Haikuwa sawa sijui miaka minne au mitatu, ni miaka miwili mwaka mmoja, kila kitu kimeenda kubadilika. Sijui unaona. Kwa hiyo kwenye historia ama kwenye ukubwa huo wa Yanga watasema tunamtaka huyu Rivers ambao wao wanaamini kama mpinzani mwepesi. Lakini unaweza kuta hata Rivers wenyewe sasa bwana, sisi katika wale bwana sisi tunawataka Yanga. Sijui unaona. Kwa hiyo mimi naamini timu ambayo imefika katika hatua hii ni timu ambayo ilistahili kuwa hapa, unajua. Na chochote kinaweza kutokea. Lakini tukishaanza kusema zile anado, sijui tucheze na huyu, huyu tusicheze naye, timu yako itasingefika huko.
Nafuu kwa Yanga ni ipi hapa? Rivers United, Pyramids Misri au Alger kule Algeria?
Hamna nafuu kaka. Hamna nafuu. Na hamna nafuu kwa sababu kutakuliamini hilo. Hizo timu zote zimewahi kumfunga Yanga. Hizo timu zote zimewahi kumfunga na home and away. Yanga na matokeo yake na Rivers ilikuwaje hapa?
Yanga hapa alifungwa moja kula kama hizo tena mchezo kwa goli 1-1.
1-0. USM Alger Yanga alifungwa kule goli hapa Yanga alipata sare, sare kufungwa. Maka nakumbuka kuna ile katika lile kundi ambalo Yanga alimaliza na pointi 4. Walikuwepo USM Alger, walikuwepo Gor Mahia, walikuwepo na Rayo kama nakumbuka. Mechi ya kule nakumbuka Yanga alifunga, alipoteza kama mabao 4. Taifa sikumbuki kama Yanga yani kwa Mkapa, sikumbuki kama alishinda. Alipata sare au alifungwa.
Kitu kama hicho nakumbuka. Na miongoni mwa magoli ambayo Yanga siku alifunga ni mechi za kwanza kwanza kabisa za mzee wa kuwajaza nani yule? Makambo.
Eliete Makambo.
Makambo. Unakumbuka kilichotokea Yanga na Rivers, unakumbuka kilichotokea Yanga na nani hawa tumeenda kuwazungumza? USM Alger, na unakumbuka kilichotokea Yanga na dhidi ya Pyramid. Mechi imekuja imetoka hapa, mechi tuipeleke Mwanza bla bla.
Kwa maana yako MKEYENGE.
Kwa unakuta Yanga katika hizo timu tatu ambazo watu wanasema Yanga ndio underdog.
So pengine MKEYENGE unaitazamia Yanga ile ambayo hata kwa TP Mazembe ilikuwa haipati matokeo, lakini msimu huu imebadilisha kitu.
Nani ndo nakuuliza kitu kimoja David. Wewe umeona akicheza Rivers?
Sie kuona.
Sasa tuna kitu tunazungumza kitu gani hapa?
Kwa hiyo tafsiri yako MKEYENGE ni ipi sasa robo finali ya Yanga?
Hakuna wepesi. Yaani robo finali ambayo mnapaswa kwenda kufanya kazi, yaani msiende sisi Yanga kuna Mayele mbele hapo. Sijui kuna engineer kwa jukwani, sijui kuna Bangala kwenye beki, sijui kuna nani goalkeeper nani, Diarra golini. Kaka, haiko hivyo.
Advantage ambayo Yanga iko nayo ni anaanzia ugenini na kuja kumalizia nyumbani. Huwezi kuona kama hii inaweza kuwa pia nafuu kwa Yanga Afrika?
Of course ni advantage ambayo mtaenda kusichana karata zenu vizuri. Okay, tufanye mmeanzia ugenini. Mmefungwa 5. Simba walianza ugenini na nani wale? Na Kaizer. Kachukua lungu 4. Si ndio ugenini? Nyumbani kashinda yeye 3 ambayo haijamsaidia.
Ngome tatu.
Kwa mimi sijui, lakini kwa ukiniambia sijui sio kuanzia nyumbani ama kuanzia ugenini, ni the way wewe ulivyojipanga. Issue sio uko unacheza nyumbani, issue sio wewe umejipanga kwenda kufanya kitu gani.
Mtazamaji, ni kwa upande wa Yanga Afrika, kumbuka draw kesho inakwenda kuchezwa, Yanga kumjua nani mpinzani wake hatua ya robo fainali kombe la shirikisho. Hiyo kwa upande wa Yanga Afrika. Turejee kwa upande klabu bingwa Afrika Simba Sports, naye pia ana kibarua kizito. Ipi kwake nafuu hapa?
Huko ndo kugumu kaka.
Atarejea kwa idadi ambapo Raja alimfanya kitu kibaya tatu.
Huko ndo kugumu. Kwa sababu miongoni mwa timu ambazo Simba anatajwa kukutana nazo
Mamelodi Sundowns Casablanca,
Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis na Wydad.
Casablanca Morocco anarudi tena kule.
Sina rekodi za hivi karibuni za Esperance de Tunis kuwa mabingwa katika haya mashindano, lakini rekodi nazo karibuni ya Mamelodi wamechukua hivi karibuni. Nakumbuka tena kipekee kuna Pitso Mosimane wakati yuko pale South Africa, wakina Prestau hawa, wakina Knowledge Musona, unajua yule kina Khama Billiat ya kina Tinti Mankoba msaidizi wake kipindi kile ambaye ndo kama head coach, wakina Onyango goalkeeper Dennis. Of course ilikuwa ni timu ambayo imekamilika kama ambavyo leo ipo. Kwa hiyo wanajua ladha ya haya mashindano ya kimataifa. Au ni Mamelodi. Toka Mamelodi naenda kwa Wydad.
Casablanca,
Ndio mabingwa watetezi shekhe.
mapacha wa Raja Casablanca.
Msimu uliopita walicheza finali na Al Ahly. Al Ahly alifungwa ni goli 3-4. Sikumbuki vile, lakini Al Ahly alifunga goli 3.
Ndio.
Ndio bingwa mtetezi. Kwa hiyo unaweza kuona ni kama mtu ambaye anarudi nyumbani kwake, labda hawezi kupotea, anajua ana njia hii, yani ana option kama njia hii imefungwa atapita njia hii, unajua. Kwa hiyo nikiweka katika mizania, mimi naona Simba wana ratiba ngumu zaidi kuliko Yanga ratiba yao ilivyokuwa.
Ni game gani sasa hapa Simba akikutana nao tutashuhudia mchezo mzuri?
Timu yoyote ile, either iwe Wydad, iwe Mamelodi Sundowns, iwe na nani wale na Esperance de Tunis. Hakuna mtu ambaye sasa bwana mimi namtaka yule.
Hautamani kabisa hapa kusafiri kuelekea nchi gani MKEYENGE?
Mimi binafsi
Hautamani.
natamani kwenda South Africa.
Lakini sio
No, yani mimi yoyote ambaye nitapangwa na Simba, kwa sababu mkishafika hatua hii hamwezi kusema sisi bwana tupangeni na hao. Devi, ungebaki kwenu huko. Mkishafika hatua hii, kwa sababu Devi ndio hatua ambayo hata CAF wenyewe kuanzia hatua ya makundi, yani wao CAF wanaamini mashindano yanaanza katika hatua makundi. Ndio maana kuta zile stage za awali inakuwa ni Of course wanakuja watu kutoka CAF kwa maana kwa wasimamizi, lakini sio ile kwa 100%. Na maana timu hata kwenye issue ya udhamini mnaweza mkavaa jezi zenu za kawaida, lakini mkishafika kwenye group stage rrrr, unakuja mtiririko, mnapaswa kuvaa jezi hii, hampaswi kuvaa jezi hii. Mnapaswa kuweka kitu hichi katika mabango yenu, msiweke kitu katika mabango yenu. Unajua, kwa hiyo CAF wenyewe wanaamini mashindano yanaanza inafika hatua ya makundi. Sasa kama hatua ya makundi mmecheza, mmefuzu, mmeingia robo finali, intensity ya mashindano ndio inazidi kuongezeka.
Yanga Simba anakwenda nani? Kifupi sana MKEYENGE.
Kaka, swali gumu, tuachie watazamaji.
Tuachie watazamaji. Sawa, kumbuka tulikuwa hapa kwenye Zilizojiri na ndugu yangu Abdul MKEYENGE, na hii sehemu ambayo tumefanyia uchambuzi kidogo ni Yes Coffee. Ukifika hapa Salamanda hapa utaweza kusogea hapa ili uweze kujipatia bidhaa zao nzuri kabisa. Nafahamu ni masuala ya kahawa na ni wazuri sana kwenye masuala hayo, lakini hapa mpaka kufika hapo mimi naeka nukta, nasema asante sana. Nao pia unao nafasi mtazamaji hapo kuandika chochote kile ambacho amekizungumza Abdul MKEYENGE kuhusiana na kesho draw ya robo fainali inapangwa hapo, na unakumbuka Yanga Afrika hatua ya robo fainali kombe la shirikisho. Kwa upande wa Simba wao ni klabu bingwa. Jina langu ni David Felician, asante na nikutakie siku njema.